Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Ya Vitamin Music mazee ndo unapata katika Mambo Mseto, round ikiwa ni ya pili, mzazi William Tuva pamoja na DJ Flash kwenye mitambo. Unajua napenda jinsi ambavyo yani Joh Makini amekaa kwenye hii ngoma pamoja na Belle 9, na unajua jinsi ambavyo Belle 9 ameweza kuchanganya, yani akaingiza ule utamu wa R&B ku complement mistari, yani hip hop na R&B zikioana inakuwa ni noma sana. Anyway, welcome to the show Mambo Mseto. Kama kawaida tunazidi kusogeza kuanzia raundi ya kwanza saa 6 mpaka muda huu hapa tunasogeza. Raundi ya tatu tukiingia tutakuwa tunaingiza na mtoto kiume mkali wa hip hop toka hapa nchini Kenya, Chiwawa, ana kitu fulani hivi amazing ambacho anakuja kukitambulisha, lakini kabla sijamfungulia yeye nafasi ama kumpatia microphone, inabidi nimpatie microphone kaka fulani ambaye amekuja kuwateka mbaya, kuwashika mateka mbaya na kuwapeleka haya mbaya. Anaitwa nani jina lake? Naomba ajitambulishe mwenyewe. Wala kuitaja?
Ndeegz, naitwa Ndeegz.
Okay, who is Ndeegz?
Ndeegz is an artist. I'm a producer, singer, songwriter, alafu a rapper as well.
Okay, so you do all these things, yani inakuwaje kwanza unaamua kwanza kufanya hizi vitu zote? Kwa nini usingeamua kuchukua moja uspecialize?
Because you know, if God has blessed you with talent, then do what you can.
Okay.
Why stop yourself at one thing if you can do many?
That is awesome. That's why Coca-Cola huwa inasema every day inakupatia a billion reasons to believe.
Billion reasons.
A billion reasons to believe that you can achieve your dreams, yani it doesn't matter yani unapitia vitu gani. So huyu hapa ni mfano mzuri wa a billion reasons to believe kama unavyocheki, yani anavyo vipaji kadhaa ambavyo aliamua kwamba anaweza kavifanya vyote, why stop? Ndio maana kama producer una produce katika studio gani?
Why stop? Red Republic ni studio ya Madi, Mad Tracks.
Red Republic.
So tuko hapo, tuko na Kora, Kid Kora.
You're the guy behind the hits.
Not all of them, but some of them with Kid Kora, Scammerez.
Yeah, but some of them. Like?
Scammerez was me, Kora, and Madi, and we're all producers. So we all work together to put down together. Yeah.
So you're an amazing producer.
I try to be.
Oh, you try to be? I don't think you try.
I try to be.
I think you are.
Thank you, sir.
Why don't you say I am?
Thank you, sir. Because I'm always pushing, always pushing.
Okay, always pushing.
Yeah.
So from Red Republic najua umefanya vitu kadhaa na as a songwriter.
Yeah. Yeah.
Tuambie baadhi ya kazi ambazo umeweza kuzifanya, umeziandika, ni majukumu yani ambayo umeweza kuyatekeleza yani katika uandishi wa nyimbo.
I've worked with, I mean, as a group, as Red Republic, we work together very closely. So a lot of the songs that you hear with Kina Kora, Kina Major, we're all there in the studio working together. But personally, I used to write, we used to write songs together with Eric Wainaina, with Tim Rimbui, and then all my songs I write as well. And a lot of artists that also come to the studio, we help them out.
Okay.
Yeah.
So that is the second thing that you do, songwriting.
Yes.
What else was the other thing was singing.
Singing, yeah.
So as a singer, what's your style of music and what do you do as a musician?
Yeah. As a singer, I lean towards R&B, soul R&B, and so that's the singing side. So as a rapper, now I'm the more hip hop side. So together my music is more hip hop R&B, and then now production, Afro sound. So together it's all of those.
Aya, sasa basi kama hivyo tutakuwa na vipara, tutakuwa tunarudi tena kwa ajili ya huyu jamaa ambaye atakuwa anakueleza kiundani zaidi kuhusiana na kazi ya muziki wake, pia atakuwa kuwa anakuja kuutambulisha. Mambo Mseto is the show, Mzazi William Tuva is the name, DJ Flash is the DJ on the cameras kama kawa, anajulikana mmoja hivi amazing, anaitwa Panel Son. Usiondoke. Yeah mazee, hivyo ndo tunaingia round ya pili ya tatu, mtu wangu ya Mambo Mseto kama kawaida, Mzazi pamoja na Ndeegz. Ni msanii ambaye kama ulivyosikia alivyokueleza awali, yani anafanya vitu kadhaa, ni songwriter, ni producer na pia ni mwimbaji. Na hiyo hapo ndo kazi yake, na leo amekuja kuitambulisha kazi yake nyingine tena ambayo tutakuwa tunaisikiza muda sio mrefu. Usahau pia kwamba leo tuko na Chiwawa ambaye tutakuwa naye hapa live muda sio mrefu sana. Jiandae kuweza kusema naye, kujumuika naye na kuweza kupata uhondo wa mengi ambayo tuko nayo kwa ajili yako. Coca-Cola inakupatia billion reasons to believe, eh? Mazee, sijui kitu gani ambacho unapitia, kitu gani ambacho kinakupatia reasons za kujiamini, reasons za kusogea, ama kusogeza gurudumu la maisha. Anyway, tutakuwa tunaingia kwenye mitaa mseto mitaani, pamoja na D Mike akiweza kuzungumza na jamaa fulani hivi ambaye anatueleza kuhusiana na tatizo ambalo linasibu vijana wengi wa pwani ambalo ni tatizo la dawa za kulevya. Kuna ni kule pande za Kisauni. Okay, utapata kujua, lakini kwa sasa hivi Ndeegz, Okay, production umefanya, muziki umefanya, umetueleza kwamba unafanya muziki wa R&B, unafanya mpaka hip hop pia.
Yes, sir. Yes.
Kwa hivyo unafanikisha hivi vitu vingi. Alright, so tell us about your music now.
Basically, this year I relaunched. We came back harder than ever. We've got a team. We've got a crew of people who are helping me push Ndeegz and Ndeegz Music and to be a brand in this industry. That's what I believe in. So right now for me, it's about brand building and then putting out good music. So what we do every other week, we release a video on YouTube. You see the way you have cameras, we also have cameras. So we film what I'm doing, put it on YouTube. We call it Chasing the Bull. Ndeegz in Kikuyu means the bull, Degwa. So we have that. And then now every month, every other month, we'll be releasing hits for you.
Okay, so umuhimu wa kuwa na timu ni gani? What's the importance of having a team behind you?
Team is very important because I'm only one man. Only one man can only do so many things. So you've seen already I'm a producer, singer, songwriter, and rapper. So now I can't be a publicist, I can't be a manager, I can't be an advisor, I can't do all those things.
Naam.
So I have a team to ensure that all those things can happen while I'm making music. And it's very important.
Okay. So tumesikia ngoma ambayo imetoka tayari umeifanya.
Yes. Kuruka.
Kuna kazi zingine ambazo umefanya pia?
Yes.
Tuambie.
So in 2012, we did, in 2011 rather, we did Scamarez with Maddie and Cora. That was basically my first major, major track where we did a lot of shows and I got a lot of hype and publicity, which was great. Then thereafter, I did a few singles, Wine Up with Big Pin. So that was a great collabo. And then we did a track called Twende Mbele with Kavi Pratt and Matrax. We performed at Kenya at 50, Kasarani State House. So that was basically our dedication to the nation. Yeah, it was a patriotic song for Kenyans.
Okay, so umeachieve vitu kadhaa, unaona kwamba umeachieve vitu vingi sana. Leo you have a song that you want to introduce to your fans.
Yeah, for sure.
Please introduce it.
This track is called Twende Nyumbani. It's produced by myself and Kevin Provoke, featuring none other than Mad Tracks. So we released it Juicy, but we're dropping the video this week. This week. So we'll also be at Tribeca later and K1 Kesho for Mseto Live. And yeah, so here it is, man. Twende Nyumbani.
Alright, tunakwenda kusikiliza kazi Twende Nyumbani, kazi yake Ndeegz, alafu baadaye atakuwa anakuja pia kuweza kuambia mawili matatu ya mwisho, ikiwa ni katika round ya tatu na mwisho ya mpango wa Mambo Mseto, na kuomba usiondoke, sogeza karibu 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 kabisa na redio yako uweze kupata uhondo ambao tunakupatia. Na zaidi hapo usisahau kwamba Coca-Cola inakupatia a billion reasons to believe. Believe kwamba utaachieve ndoto zako. It doesn't matter what you're going through. Cha msingi ni kuweza kujiamini tu kwamba utafanikisha na kufika kwenye malengo yako. So usikate tamaa licha ya changamoto, amini unaweza, kwa sababu Coca-Cola gives you a billion reasons to believe.
Crack it, baby, right here. This is exclusive. Exclusive.
Yep. Mambo Mseto round ya tatu, mzazi pamoja na Ndeegz. Sahii mnafilaje? Yeah, hiyo ni kazi ambayo imefanywa na Chiwawa, na kama unavyojua ni kwamba tuko na Chiwawa live katika Mambo Mseto. Muda sio mrefu tutakuwa tunajumuika naye live. Utapata kusikia kutoka kwake, utapata kuinteract naye, utapata kuongea naye, utapata kuchonga naye, na pia utaweza kusikiza kazi yake mbichi ambayo amekuja kuidondosha hapa. Ya, tukiwa live pamoja na Ndeegz, ameshatambulisha mzigo wake. Najua kwamba umeupokea vizuri sana. Na nataka nimpe nafasi Ndeegz aweze kusema kauli yake ya mwisho, yani kitu ambacho angependa kukuacha nacho kitafakari kabla hujaweza kujumuika naye tena hapa live kwenye Mambo Mseto. Unaweza kuambiaje mafans wako?
Asante Willy. So Twende Nyumbani, tuko Tribeca leo, kesho tuko K1, video iko kwa YouTube, search Twende Nyumbani by Ndeegz. Hit me up on Twitter at Ndeegz, double E, on Instagram Ndeegz, Twitter, Facebook Ndeegz Music, nini ingine? Ba Snapchat Ndeegz, kila kitu Ndeegz.
Okay. Asante sana mazee kwa kukuja kama kawaida kwenye Mambo Mseto. Unaweza uka connect naye na ukasupport muziki wake, support muziki wa Kenya, muziki wa Kenya ukisupport utapenya, na bila shaka pia industry inavyopenya basi ndio kila kitu kinakuwa sawa. So toa support ya kutosha mtu wangu. Tukiwa hapa live sasa hivi tunachukua break fupi, tutakuwa tunakuja na mzee mzima na mzungumzia Chiwawa kwenye Mambo Mseto. So kama ni kuinteract, sema nasi kwenye SMS 22106. Unaweza kutumia Twitter handle at Radio Citizen FM, unaweza kunifollow at Mzazi Willy Tuva. Kama kawaida, mzazi pamoja na DJ Flash kwenye mitambo tunawakilisha muziki wa kizazi kipya Afrika Mashariki. This is the home of East African music. Usiondoke.